Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Africa TV imepita hapa. Uko na mimi mtangazaji wako Maulid Ali Maufundi, the little funny guy.
Hapa hamna kazi.
Karibu sana, niko maeneo ya Mbezi Mwisho. Kwa hiyo Africa TV leo katika kipindi cha Africa TV imepita hapa, imepita maeneo ya Mbezi Mwisho. Nakutana na washikaji hapa na nini, tunajadili, tunabadilishana mawazo. Ukitaka kujua leo nimekuandalia nini, usitoke. Weka mbali remote yako, nipe umakini, nipe macho, nipe masikio. Kuwa msikivu, tulia, angalia nini tunaenda kukijadili na rafiki zangu, ndugu zangu, jamaa zangu wa Mbezi Mwisho. Karibu sana. Sasa ndio nimekuja sasa hapa Sadio Mane.
Inakuwaje?
Shwari mwanangu.
Ah, mimi Mugabe.
Kope Mugalu. Mmekaa na Mugalu hapa.
Ni Rafa Aliboko.
Mugaru huyo. Mbavu.
Mugalu unafunga?
Ah, mimi nashinda. Kama kawaida.
Kwa hiyo ufungi.
Uliona si jana nilivyocheza majuzi kati hivi? Eh? Si ulishuhudia?
Sawa. Kwa hiyo Mugalu ndio jina lako.
Mimi naitwa AK Mwakalebela.
AK, EAK inasimama kwenye nini?
B B B N K.
BNK kwa kirefu
Benki Daniel Mwakalebela.
unaitwa benki?
Ya.
Bwana
Ah, Mungu wangu ananitafuta huyu.
Anakutafuta. Kaenda kituo cha polisi ha?
Sijajua nataka unipeleke kituo cha polisi mama yangu wewe.
We Yanga njoo hojiwe huko Yanga.
Ngoja nimpokelee.
We Sudi.
Pokea.
Au sio?
Pokea simu kwanza.
Hamna mama. Halo.
Kuna mtu Yanga unamuita?
Yule anakimbia. Yanga
Kakangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Selemani Njonanje.
Umekaa kibosi sana.
Basi tu kulizika.
Uhakika.
Hamna kulizika tu.
Tena yamekuwa yote.
Tunalizika. Maisha yenyewe haya haya.
Sawa.
Kweli kitambo sana.
Unafanya ibada?
Na swali.
Una swali mara mwisho lini?
Mara ya mwisho Ijumaa iliyopita.
Kweli?
Yaani kama ndoto vile.
Mimi na swali.
Yaani Ijumaa ya mwaka jana hiyo.
Ndio maana yake.
Safi vipi wewe?
Ndio risali. Sasa kuna kitu kinaitwa zaka.
Kweli.
Unakijua?
Nakijua.
Zaka ni nini?
Haya poa basi ngoja au tuonane leo.
Zaka,
Nipo stendi hapo.
naweza nikasema zaka
Eh?
ni kama sadaka. Zaka.
Zaka ni sadaka. Zaka ipo katika nguzo za Kiislamu au haipo?
Zaka ipo katika nguzo za Kiislamu.
Ipo. Una uhakika au unanijibu? Unajua mkao wako umekaa hivi ujue zaka ipo.
Mimi acha mwenyewe nimekaa hivi mpaka jua limenipiga sana jua.
Lazima niwe na mashaka kidogo.
Sio ulivyojiachia naye hapa.
Ah, hamna, sipo na washikaji hapa wanachekesha chekesha hapa.
Kabenchi aka kanakufanya ulale mtu au unataka nikae?
Sawa sawa.
Aka kabenchi aka kanaweza kakufanya usinzie.
Sawa. Sasa ni nguzo ya ngapi zaka?
Mimi sijachimba sana Qur'an. Sijaichimba sana, unaniambia nguzo ya ngapi, lakini mimi nafahamu zaka ni sadaka.
Moisa umekimbia?
Aha.
Wewe Moisa.
Sawa.
Njoo huku.
Sasa shehe wangu, karibia, karibia, karibia shekhe, karibia.
Sogea shehe wangu. Njoo hapo. Kama hivi.
Unaitwa nani ndugu?
Kwa majina anaitwa Jonas.
Jonas. Wewe ndo dimba la chini pale Simba pale. Si ndio? Sema mwanangu unawapiga sana nani? Unawapiga sana juju wenzako. Mara yule Flaga aliumia yule. Haya, kaondoka zake Flaga karudi kwao Brazil, kaletwa huyu mpya nani huyo Uganda huyu. Luanga naye kaumia, unapata nafasi wewe tu mwanangu.
Jambo la kawaida.
Wewe si ndio Jonas dimba la chini pale Simba pale? Au sio wewe?
Ndio mimi Mr. Jonas.
Ndio wewe. Kiungo namba 6.
Kiungo. Yeah.
Uko Simba pale mwanangu. Ah, mwanangu wewe noma. Unasali lakini Jonas?
Nasali.
Unasali. Mara yako ya mwisho lini?
Yaani kila siku lazima niende kusali.
Kila siku.
Kila siku niende Jumapili lazima niwe naenda kusali.
Ah, kila Jumapili au kila siku? Unanichanganya ujue mtazamaji.
Kila siku Jumapili naenda kusali.
Kila siku Jumapili.
Kila nenda.
Katika wiki kila siku ni Jumapili.
Amna. Kila Jumapili naenda kusali.
Baba vipi?
Ah, safi. Yaani vipi?
Shwari.
Shwari baba.
Uko poa?
Ah, niko poa.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa John Iskaka kutokea Mbezi hapa.
Ah, wewe unafanya ibada na wewe?
Ah, mimi nafanya ibada.
Eh?
Nafanya ibada.
Unafanya. Mara mwisho lini?
Ah, mara mwisho ilikuwa mwezi wa 10 hivi. Mwaka jana.
Mwezi wa 10.
Mwaka jana.
Mbali.
Ah, sio mbali sana lakini ndo hapo tulipoishia hapo lakini.
Bwana nawarudia, ngoja nimuulize na huyu bwana. Bwana unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Edward.
Edward. Wewe unafanya ibada?
Ibada nafanya.
Unafanya. Mara mwisho lini?
Jana Jumapili.
Kweli?
Yeah.
Ujue mambo ya Mwenyezi Mungu kudanganya sio vizuri, unajua hilo?
Najua.
Unajua?
Siwezi kudanganya. Kitu cha dini huwezi kudanganya. Ile ni ibada. Kwa unapofanya ibada lazima usali kweli kweli.
Kwa hiyo Kwa hiyo kama umesali alafu unadanganya maana yake inakuwa hamna kitu ulichokifanya.
Jumapili ya jana nimeenda kusali. Haifai, haifai. Hamna unachokifanya.
Ni moja kati ya vitu ambavyo ni dhambi kubwa, uongo.
Huwezi kudanganya. Kwenye ibada huwezi kudanganya. Yeah. Ni kweli.
Unajua hilo eh? Sawa. Ujambo?
Sijambo, kwema.
Uko poa?
Niko fresh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Festo Charles.
Eh?
Naitwa Festo Charles.
Mayala.
Festo Charles. Yeah.
Ah, Festo Charles.
Yeah.
Ah, Festo. Ah.
Naam.
Sasa we ibada unafanya
Ibada sasa hivi nina muda sijaenda, lakini nilikuwa naendaga kanisani, lakini kwa sasa hivi nina muda sana sihuwa siendi.
sio muhimu sasa hivi.
Kwa sasa hivi niko busy kidogo kweli, na siku sijaenda ya.
Ah, inabidi Mungu atusubiri kwanza.
Ya, hapana, sio kumsubiria, natakiwa tujitume bidii tuende. Kwa maana kwa ametuvusha 2021 hadi 2022.
Sio ujanja wako, ni yeye.
Ya, inabidi tumshukuru Mungu ya. Inabidi tumshukuru.
Habari bwana?
Safi bwana.
Shwari.
Shwari.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari bwana.
Naona umeingia kwenye kategori bwana Bakari.
Nimeingia kwenye kategori ya maufundi.
Bwana Bakari umejaa kwenye 18.
Nimejaa.
Limekuleta lingine, mimi nimekunasa mwanangu. Uko poa?
Niko poa.
Unafanya ibada bwana Bakari?
Nafanya ibada.
Kweli?
Kweli?
Unafanya ibada?
Ndiyo.
Unatoa zaka?
Saka sitoi.
Kwa nini utoi zaka?
Kwa sababu napata lakini hazitoshelezi.
Wewe upati hela wewe? Kwa nini usitoe? Ah bwana, kwa nini isitoshelezi? Kidogo hicho hicho unagawana na wenzako.
Basi niombee dua inshallah.
Eh?
Niombee dua nitatoa zaka.
Lakini zaka unaijua ni nini?
Naijua vizuri kabisa. Zaka ni fungu ambalo ulofanya kazi lile ulilopata unaligawa, jingine unatoa zaka na unaendelea na kazi yako.
Eh. Zaka ipo katika nguzo za Kiislamu au haipo? Eh.
Zaka ipo.
Ipo. Ni nguzo ya ngapi?
Nguzo ya kutoa zaka ya tano.
Ya tano eh? Sawa. Sawa. Wengine wako wapi wale wanakimbia kimbia? Bwana nashukuru bwana Bakari. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Shwari kaka.
Shwari.
Mbona kama wewe?
Mnanivuruga?
Sogea hivi kidogo ndugu yangu, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Na wewe pia, njoo kwa hapa. Sasa ndugu yangu, kwanza jitambulishe jina lako.
Mao vipi tena kuna nini?
Jitambulishe kwanza jina lako, nitakwambia kuna nini.
Ah, Kevin Sangu.
Kevin Salo. Sawa. Sasa bwana Kevin Salo, mimi bwana nipo napiga story, tunabadilishana mawazo na ndugu zangu na nini, na wewe ni mmoja kati ya ndugu zangu, kwa hiyo nikaona sio vibaya tukizungumza. Tunakumbushana pia kuhusiana na swala la kumrejea Mwenyezi Mungu, kufanya ibada na nini. Unajua hamna kitu kizuri kama kukumbushana kuhusu ibada kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu lengo kuu la Mungu kutuumba ni kuja kumwabudu yeye. Hivi vitu vingine sijui magari nini, hizi ni vurugu tu za dunia. Umefanya ibada ndugu yangu?
Tunafanya ibada.
Mara yako ya mwisho lini?
Fanya ibada jana.
Hatudanganyani lakini kwa sababu hili ni swala la Mwenyezi Mungu.
Hatudanganyani. Ukimdanganya sio unajidanganya mwenyewe.
Kweli eh? Sawa. Bwana, mimi nakushukuru sana. Na zaka unatoa?
Asante sana. Lazima. Zaka fungu la 10.
Mara mwisho ulitoa lini?
Zaka. Ulikuwa mwezi wa 12.
Sawa, nakushukuru sana na uendelee kuwa na moyo huo wa kutoa, kwa sababu Mungu anakubariki na wewe unatakiwa utoe kwa watu ambao unahisi wanahitaji msaada.
Asante sana. Wenye uhitaji.
Kwa hiyo shehe wangu, nakuomba bwana. Nakuomba bwana, njoo bwana. Umeona sasa, ilikuwa jambo dogo tu, tumemaliza.
Ni kweli.
Si umeona bwana? Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Shwari.
Safi bwana.
Sasa mbona unakimbia kimbia?
Hamna ndugu yangu, nakimbia na shughuli nyingi kiongozi.
Tunakimbiana mzee. Kwa nini tunakimbiana? Bwana wewe. Mimi unanipa dakika mbili tu katika hizo dakika zako unazoenda kuangalia.
Kiongozi.
Mimi mbili tu zangu.
Ni kweli nakupa dakika 2 lakini shughuli zangu ni nyingi sana ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa David.
Unaitwa David.
Ndio.
Katika hizo shughuli zako nyingi Mungu unamtengea muda wake?
Mungu ndio kiongozi.
Unamtengea muda wake.
Ndio. Na muda mimi hapa Jumapili.
Mara yako ya mwisho lini kusali? Jumapili hii iliyopita.
Ndio kiongozi. Hii iliyopita.
Kweli, saa ngapi ulienda?
Ndio. Nilienda saa 4 nikatoka saa 6.
Ah, una uhakika na unachokisema?
Ndio. Ndio.
Basi sawa. Na zaka unatoa?
Ndio natoa, lazima nitoe zaka.
Ulitoa Jumapili iliyopita?
Ndio.
Ulitoa zaka?
Ndio nilitoa.
Basi sawa, safi.
Hamna shida kiongozi.
Uwe na moyo huo.
Ndio baba.
Haya, asante sana.
Hamna shida.
Mimi bwana nataka kujua zaka ile katika nguzo za Kiislamu yenyewe ni nguzo ya ngapi? Nani anaweza kunijibu hilo swali? Nani mnamwaminia?
Labda hilo linawalenga sana Waislamu. Hilo linawalenga sana Waislamu, haswa wale uliowauliza wenye majina ya Kiislamu wanaweza kuwa wanalifahamu zaidi.
Wakina Beka.
Yes.
Sema wamejibu na kukimbia ujue. Watu wamejibu na kukimbia.
Labda Suleiman hapa. Suleiman anaweza kawa anafahamu naye. Huyo father
Nilianza naye. Yeye ndo nilianza naye.
afahamu naye pia.
Afahamu.
Basi hilo kidogo.
Lakini amejaribu kwa uwezo wake na tulikuwa vizuri mimi na yeye tulikuwa vizuri.
Lakini
Nani anajua zaka ni nguzo ya ngapi katika Uislamu?
hilo ni gumu sana. Hilo ni swali la Kiislamu limezama ndani zaidi kwa Waislamu. Yeah. Kwa wao wanajua kwamba hii ni nguzo ya ngapi. Labda tungepata Muislamu ambaye anaijua vizuri dini, labda ingewasaidia zaidi.
Kwa hapa nimekosa jibu.
Hapa kwa kweli mtihani.
Haya, mpenzi mtazamaji, mimi bwana katika harakati zangu za kutaka kuchimbua leo nimetaka kujua zaka ni nguzo ya ngapi katika zile nguzo za Kiislamu, lakini hapa maeneo ya Mbezi bado sijapata jibu. Ina maana ili swala niliweke kipolo, niende sehemu nyingine mpaka tupate jibu. Zaka ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Kiislamu? Hiki ndo ambacho nataka mimi kukijua. Kwa hiyo hapa tumefika mwisho, ila ili zaka bado ni kipolo. Tuonane kesho. Bye bye.